Yes, bana mtazamaji wa Maisha TV, bado tupo na mchambuzi gwiji Ngenja tukiweza kudadavua kwa undani zaidi sako na sako kwa bako, hasa zaidi ni soka letu la Tanzania ambayo sasa hivi ligi kuu ya NBC Tanzania bara imeshika ama iko nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika, na hapa sasa tunatazamia kile ambacho kinazungumzika hasa zaidi katika mitandao ya kijamii. Ishu kubwa ni kuelekea ile mechi ya tarehe 20, ni katika mechi ile ya Super Cup ama michuano ya Super Cup ambapo Simba dhidi ya Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa, na taarifa imetoka kwamba timu ya Al Ahly imeweza kuanza ama kuifungia kazi Simba Sports Club kwa sababu wao timu wameweza kuwazuia wachezaji wao kwenda katika timu ya taifa, kwa wachezaji kama kina Percy Tau pamoja na Aliou Dieng kwa ajili tu ya kuweza kubaki ndani ya kikosi cha Al Ahly kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mechi ya tarehe 20 dhidi ya Simba Sports. Tunataka kuzungumza na mchambuzi Ngenja, hii ni inaleta taswira gani hasa kwa vilabu vyote viwili ama kwa taarifa kama hii? Mchambuzi Ngenja, natumaini mwanzo umekusikia. Tuseme sasa Al Ahly ndo wanataka kudhihirisha ukubwa wao kwa sababu mechi ya tarehe 20 wao wameweza kuwazuia wachezaji wao kujiunga na timu ya taifa kwa ajili ya mechi ya tarehe 20 Super Cup. Hii kiuchambuzi imekaje?
Hiyo kichambuzi kwanza wanatuelekeza sisi tunayechipukia kimpira kwenye bara letu la Afrika, wanatudhihirishia kwamba mpira una thamani mkubwa sana. Na hii kwenye kumbukumbu yangu tuliwahi siku moja kuzungumzia hapa Tanzania kwamba haya mashindano ya Super Cup inapaswa wachezaji wapate energy za kutosha, na hasa kwa kuzingatia klabu hii ya Simba Sports na kwa maingizo ya mwaka huu, basi ilipaswa wapate energy za kutosha kwa niaba ya shindano la Super Cup.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ile shindano ni kubwa. Sasa basi, kama tuliwahi kulizungumzia Tanzania kwamba wachezaji wetu au klabu iliyobahatika kwa kuchaguliwa kuingia Super Cup ni Simba Sports Tanzania, lakini tukaangalia aina ya wachezaji tukapendekeza. Nakumbuka nilipiga interview moja kupendekeza kwamba hawa wachezaji watakiwa walindwe sana na waangaliwe sana kwa sababu kuna mashindano muhimu sana.
Nakumbuka. Yeah.
Leo hii kabla mashindano tunasema leo ni tarehe 10, sawa?
Tarehe 10.
Imethibitisha kwamba National na ndio timu kubwa katika bara letu la Afrika na ndio timu yenye usquash mkubwa sana. Wao wamewazuia wachezaji wao kwenda national team.
Sawa sawa.
Sisi Tanzania tulizungumzia Simba Sports kwa jicho lingine kabisa. Mimi nilizungumzia kwa jicho lingine kabisa
Nakumbuka.
kwamba maingizo 22, 23 kwenda 24 klabu bingwa, Super Cup na mambo mengine, kwa wachezaji tuliokuwa nao inapaswa wachezaji walindwe sana kwa niaba ya hili shindano, kwa sababu kwa mara ya kwanza na hili shindano ni kubwa, neno Super Cup.
Super Cup.
Leo tarehe 10 national team wamenyimwa haki ya kuwapata wachezaji kutoka National Al Ahly Misri.
Al Ahly.
Haya, sasa hebu tuangalie huu wigo wa Misri na Tanzania. Huu unalingana?
Haulingani.
Maana yake unapozungumzia leo Tanzania kimpira national team na ukizungumzia Misri national team ni mbingu na ardhi basi.
Kabisa.
Mbali mbali. Lakini kwa kuuthamini, kwa kuangalia ubora, hadhi, haki, stahiki, umuhimu wa mchezo, wamesema hapa atoke mchezaji kwenda national team kambini, tutabaki hapa. Sijui umeelewa vizuri? Maana yake mashindano haya ni makubwa sana. Sasa hii ndiyo pale kwamba narudi kwa mashabiki wa mpira, lakini pia nirudi kwa management ya Simba Sports. Ndio watajua hasara na watajua thamani Ya usajili ni nini?
Mm.
Maeneo haya. Maeneo haya ndiyo watajua ubora wa kikosi walichosajili, hasara ya kikosi walichokisajili,
Mm. Mm.
energy walizozikusanya ni tarehe 20.
Mm.
Lakini nilibatika nacho, kuna kitu nikakifuata kumwangalia kocha wa Al Ahly.
Mm.
Mimi ni mtamaduni sana wa mpira.
Mm.
Nimeingia kwenye tweet yake yule Muni, namuita Muni tu.
Mm. Kwa nini muone?
Katudharau sana.
Eh.
Tena katudharau sana.
Mm.
Na kama ingekuwa inawezekana
Mm.
National Al Ahly angepigwa hata goli 4-5 hapa, kama ingekuwa inawezekana.
Mm. Kama inawezekana.
Kwa mbinu yoyote.
Mm.
Yule mtu ametoa lugha chafu sana kwenye tweet yake.
Mm. Mm.
Amesubutu kutweet akazungumza Super Cup. Na muangalia, yani nawaangalia ninaoenda kukutana na nao nusu final. Ana maana gani nusu final? Maana yake anamwangalia Mamelodi Sundowns
Mm.
na huyu Mwangora, kitu kama hicho.
Mm.
Maana ndio anayekutana. Huyu atakutana na Simba kwenye robo.
Mm. Yeah.
Mamelodi atakutana na timu moja kwa kina Carlinhos.
Mm. Karinyo.
Carlinhos yule ambaye aliwahi kucheza Yanga. Taifa lake huyu ni Mwangora. Kuna timu moja Angola ni mzuri.
Mm.
Inapiga mpira mzuri sana.
Mm.
Sasa yeye anakwambia anawafuatilia wale mmoja wapo.
Mm. Mmoja wapo. Lakini sio Simba.
Sio Simba.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Maana yake anakwambia Simba haipo kwenye kichwa changu kwamba nakwenda kushindana na Simba Sports.
Mm.
Hii ni dharau.
Kabisa.
Tena ni dharau. Lakini kwa nini dharau hii ameiona hivi? Maana yake kafata maingizo.
Mm.
So umeelewa?
Mm.
Huyu kafuatilia maingizo kwamba Simba wana wachezaji gani, kaliba ya wachezaji, aina, usquad wao, sijui umeelewa, upoje, squad ya mchezaji mmoja mmoja ipoje, kaangalia akaona sasa hii ana kazi maalum, na ndio maana kafikia hatua ya kusema national team kwanza hapana, nahitaji kuna kazi maalum, na hili shindano ni kubwa, na ndio maana garantia ya maandalizi ya Super Cup bilioni 5.6.
Mm. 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 Mm.
Maandalizi ya Super Cup ili ujiandae, sajili wachezaji wa kwenda Super Cup. Zipo baadhi ya timu zililalamika sana, akina Wydad,
Mm.
timu nyingi tu duniani hasa katika bara Afrika zililalamika kwa nini Super Cup zinatoa pesa nyingi za kuwapa vilabu wasajili. Maana yake wachezaji hao watakaosajiliwa watakuja kutu athari ndani ya mashindano ya klabu bingwa, shirikisho Afrika pamoja na ligi zetu zikifano za ndani NBC.
Mm. Mm.
Maana yake hapa huu unakuwa ni upendeleo. Lakini kwa sababu kitu kile kimeshapitishwa kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria wa mpira, haina jinsi.
Mm.
Na ndio pale mimi nilipozungumza tamko la Mo kusema bilioni 3. Mimi sikuiangalia bilioni 3 ya Mo. Nimeiangalia bilioni 5.6.
Mm.
Sio hii 3 ya Mo.
Mm.
Maingizo yake, kwa nini Simba inakuwa na perfect easy?
Mm.
Sasa hii kwa Misri kuwakatalia wachezaji wao kuingia kambini national team, bi maana wanatudhihirishia ubora wa Super Cup Afrika ni kubwa kuliko klabu bingwa, hakuna cha shirikisho wala nini.
Mm.
Na hata tunzo nimeifuata bingwa yule wa Super Cup, maana yake anachukua mara 2.5 wa bingwa klabu bingwa Afrika.
Mm. Sawa sawa.
Thamani ya Super Cup na thamani ya klabu bingwa, yani Simba awe bingwa klabu bingwa,
Mm. Mm. Mm.
lile kombe lile thamani yake sasa ni mara 2.5 ya hii Super Cup.
Mm.
Kwa nini mchezaji wake mtu asimwandae?
Mm.
Na kwa nini akampunguzia safari?
Mm.
Lazima ampunguzie safari mchezaji, na lazima amtunze mchezaji wake, na ni lazima amlee vizuri mchezaji wake ili aweze akaleta tija kwenye mashindano. Sasa je, klabu yetu Tanzania Simba Sports tumewini usajili moja, tumewini kwenye kuwalea mbili, tumewapunguzia safari tatu, wapo katika mazingira ya kuwajaza energy au tunawaacha tofea waende wakafanye starehe starehe zile za kuondoa energy na nini. Hii ni mashindano basi. Kwa maana hiyo, kwa mazingira hayo, usishangae mwandishi kwamba Misri kumzuia mchezaji kwenye national team kwa kumbakiza ili anakwenda kwenye Super Cup, yuko sawa huyo. Huyo amekusudia. Ukimsikia mtu anakusudia, mpira ni vita. Sisi tunasema mpira starehe, mpira sio starehe, mpira ni vita, mpira biashara.
Sawa sawa.
Sasa kama upo kwenye kiza ya kusema mpira starehe, nendeni mkastarehe, lakini mpira ni biashara, mpira ni vita.
Kabisa.
Kwa maana hiyo wana kila sababu ya kuangalia wachezaji wao, na Al Ahly wana wachezaji pale national team takriban 8 wanaingia kwenye national team, kuanzia goalkeeper, fullback mbili, ule center bot wa katikati, kiungo mkabaji, yani wachezaji wale 8 national team Egypt. Sasa aende anajifikiria ampeleke national team kule, mfano kapatikana injury akaondolewa mapema tu kwenye Super Cup. Wewe unasema na Super Cup kuna bingwa, kuna yule mshindi wa pili na mshindi wa tatu, wote wanachukua hela.
Yeah.
Kwa maana hiyo wana sababu za msingi ya wachezaji wao kuwazuia kwenda national team kwa niaba ya Super Cup tarehe 20, na wapo kambini hivi sasa.
Yeah.
Na ile kambi yao ukiwaangalia kwenye comment zao zile unaweza kusema hii ni jeshi, kumbe ni wachezaji wa mpira wanakusanyishwa energy zao kwa niaba ya mashindano, na lile shindano sio la muda mrefu, ni la mwezi mmoja tu, biashara inakuwa imeisha.
Mwezi mmoja, yeah.
Kwa maana hiyo